Most people don't want to hear this, but I'm going to say it anyway. Being offended is not the same as being right. Feelings ain't facts.
Iko Nini.
Iko Nini.
So vile unacheki jo, saizi tuko in uniform na the camera guy ameamua hataki kutokea mbele ya camera because he's been crying, his eyes are red, palms are sweaty, mom's spaghetti.
Mm. Mm.
So hiyo unafilaje jo? Saizi unajua itabidi uzoee.
Mm.
After this you'll hate Rwanda because utaona visit Rwanda so many times.
Mm. Yeah.
Eh?
Although, yeah.
Unajua there's been enough visits kwa inbox yangu, eh. Fuck Rwanda.
So yeah, how does it feel, man, to be on the other side? Because we want to enjoy full time. So this season you had no faith in us, unajua.
Mm. The jokes end.
So
No, I was robbed of ile joy ya cause mi nilikuwa nasema I don't have anything to watch.
Mm.
yeah.
I was hoping for a dramatic ending. I didn't care whether Man City takes it or you guys take it. But unajua kuna ile remorse yenye unajiekeanga, like profit from
Mm.
Yeah.
remorse. Kwa nasema I dedicate this Arsenal win to Mzai.
Yeah. Oh. Yeah, because at least
Oh.
Because a
Budako finally, man.
Yeah.
die-hard Arsenal fan, man.
Yeah. Yeah.
Ah.
So kuna ile mngechapwa, yes, bado ningekuwa tu na ile bullshit yangu, mtangoja another 22 years. But painful,
As you can see,
It's painful, eh?
painfully, painfully.
It's painful, eh? Yeah, because tumechoma. Mimi najua sijui Zack wewe umekuaje.
on
Mimi sasa tulishinda on when was it?
Yeah.
Ile ni Wednesday night.
Wednesday night,
Wednesday, kwa Wednesday night. Azi, Tuesday night, eh?
Tuesday night, yeah.
Tuesday stroke Wednesday morning.
Yes.
Tukafanya live na Zack. Mimi nikienda kejani, kumbe I was so excited sikudo sound. Unajua vile mtu do zile reaction video.
Yes.
Sikudo sound. So jana naamshwa na Lamont asubuhi. Unajua saa the first thing ni kupanic. Oh, kumerobiwa tena. Then I noticed sijado sound. So now I think I'd gone to sleep like at around 6.
Yeah.
Cause pia nilidila mtoi asubuhi. Unajua ile excitement, eh?
Mm.
So by 7 I'm up, eh? Jana nilitry kulala the whole day nikashindwa.
Mm.
So now vile nimelala now leo stroke like around what time was it? Like 5 in the morning.
Yeah.
Hey, nimeshtukia nikiamka ni saa 7. Yeah.
Oh.
Ah.
Yeah, like that's because I'd not slept for long.
Minimal.
Like the excitement. I don't know if waswana understand.
Yeah.
Like it's not something to expect.
Yeah. As you can see, the color of London is red from head to toe.
Yeah. Yeah.
I'm sure there are other red things you cannot see, but
Alafu Zack, mi kitu kingine pia sikuwa najua hii North London Forever ilikuwa nani ndiye alifanya ikatolewa?
nani?
Arteta. Did you know that?
Ikatolewa aje?
As in he was the one who reached out to someone and was like, we need an anthem. Mimi nilikuwa nafikiri it's always been there. Ulikuwa unajua hivyo?
No, siku mi najua ile kitu najua ni mse aliimba tu ngoma.
Yeah. Yeah.
It had nothing to do with Arsenal.
Z. It had something to do with Arsenal. It's an Arsenal fan.
Fun, yeah.
Alafu so ukienda kwa ile documentary, unajua we hated the documentary because we never made it.
Yeah.
But kwa hiyo documentary hata yo wachezea akina nani hiyo ngoma.
Yeah. Yeah.
Na ni kitambo akina, I think akina Jenkinson wakikua, ilikuwa like some of these characters that ended up living. Yeah, ilikuwa hiyo story ya North London Forever.
Oh.
But yeah, saizi tunataka kuchapa a road trip.
Forever. Mm.
Machiki vile Ian is awfully quiet. Shows you these things, man. People talk a lot of shit, but when it's time to back their shit, they are awfully quiet.
No, my ile kitu now I'm wary of ni you guys have Champions League final coming up.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
The only pride that nimebaki nayo.
Mm.
Ni kungoja loss.
You'll never sing that. You'll never sing that.
Yeah.
Champions of Europe.
You'll never sing that.
You'll never sing that.
We'll see, we'll see.
Okay.
We will see.
So let's see, man. Let's take this road trip and see.
Tarehe 30 ni hapa tu.
All right.
Mm.
Yeah, let's see. Anza kukaza kundule mapema.
Mm.
I think last time ulianza late sana.
Eh.
Anzeni kuanza. Saizi ni tarehe ngapi? Yeah, you see, like 21st.
Leo ni 21st.
Itabidi
Mm.
You have 9 days. Anza kukaza saa hizi.
sawa.
Mm.
Nitaenda Kazakhstan.
Mpaka by the time ya inaitwa ni muscle memory.
Yeah.
Naenda Kazakhstan.
Kazakhstan. Chatuishie. So yeah, tumechapa road trip. We're going to a place that we can't mention as yet, you know, because we
Mm.
Yes, yes.
need to ask the person we're going to see if it's okay for people to know that we're going to see him.
Oh yeah.
But in short, maybe this is a victory lap.
But we're here.
Yeah, but this is also a victory lap.
Yeah.
Mr. Ian anashindwa hizi ni uniform gani za black na red.
Na red.
I didn't know you guys had jerseys for days.
Oh, alafu kitu ingine pia sana nafaa kujua hapa tuko na choice mbili. If we take left, tunaenda tumekanyaga mavi ya Sakaja. If we take right, Tuna avoid Mafia Sakaja, so let's avoid right, eh?
Mm. Sakaja's shit.
Yeah, Sakaja's shit, because I don't know how that dude is proud of himself running a city that's so fucking dirty that mtu shindagwa na yeye jo.
There's a shitty road, eh?
Yeah, the other one is a shitty road. Alafu unajua like kuna ile place, ile building ili collapse, eh?
Uh-huh.
It's worse, man. Like alafu like literally next to the building that collapsed, eh?
Mm-hmm.
Kuna you see a pile of green shit, like fuck Sakaja, man. Like how can you be proud of that? You can do something about it. Umse ni nini jo? Saizi ndo dangers za Kenya. Ufala ananiona kweli hata.
So huku South Sea ukiitishwa stool sample.
Usikie unaweza scoop tu kwa streets, eh?
Scoops ahoy.
Yeah, unaweza scoop kwa streets. Like, oh msee jo, he's such a disappointment. You're a young dude, be different.
Yeah.
Plus you're rich as fuck. Unajua?
Yeah.
Yeah.
Like if he wasn't rich, tunaweza sema, like how much do you need, man? Do something for the city. Give yourself a chance for a second term. Like probability ya Sakaja kupata second term is next to zero.
Next to zero.
Mm.
Yeah. Yeah. But the next story ni nini? Just you umecheki Ruto vile amekula moto na ule dem alidedishwa. Story ya amekula moto, ile story ya ule dem alidedishwa.
Mm-hmm. Ule wa acid.
But is he going to do something that's...
He's claiming that death will not go unanswered. But sasa swali ni like the research ile iko, she was not killed because she supports it. She was killed because people think she has money. Like, there's a very big difference.
Mm.
Oh.
You understand? Like kuna video fulani ile ilikuwa online, sijui kama mliona, alienda kuchukuliwa na ki Lexus hizi ma 570 ama 600, eh?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So you see now she looked like she had money.
Yeah.
So that some fools went to her. This is like her last interview. Some fools went to her wakamwambia ni aje, kona do, tupatie ile do ulipatiwa na Ruto.
Really?
Yeah. So she didn't have the money.
Mm.
They threw the acid at her. So was she killed because she supports Ruto ama she was killed because she has money? Nyinyi mnachukuaje?
It can be both because ka wanafikiri alipewa do na Ruto, kuna hiyo uchungu ya ulipewa do na mtu hatutaki. So that can be one reason. And then because if somebody has money and you want the money from them, do you kill them or you get the money from them?
Yes.
So either wange, I'm not trying to coach people on how to do crime, but when you need some money from someone, you don't kill them. Like dead people don't have money to give you.
Yeah.
So it could be ile uchungu ya umepewa do na mse hatutaki, so tunakufanyia hivi. Or it could be uko na do, tunataka utupatie hii do, ukakataa, so tuna try kukupunish. So maybe they never thought it would get to the point where somebody dies. Because these stories are acid.
Yeah.
I don't know where this shit is coming from, but that kuna vitu zinakasirisha tu yani.
Yeah, acid attacks. Yeah.
Alafu ni uoga, inafanya pia tunakuwa na uoga because unaweza kuwa na ability ya kufight out if you're being attacked, yeah?
Yeah, if it's a
But when somebody pours now something on you, unajua hiyo inakutoa nguvu kabisa, there's nothing you can do.
But ni vile tu nilikuwa nasema anyone mwenye anakaa ni kama ako in support with the government, and I'm talking about yani regular people ama people with persons of influence. So yeye pia alikuwaga influential. We were just from canceling, anaitwa nani, BN the chef, and to some extent Kipchoge.
The chef,
Kipchoge didn't just make it because he can't run.
Yeah.
So but anyone who can cook and sing in the shower, ako like, why not me?
Yeah.
So okay, she was ni juu ya do, and then the extent, the assault ni ile like, so walikuwa nafikiria now that umekuwa spotted na this regime, eh, wana feel waliachiwa do mob. But ukiangalia the other side as well, where now nasema to some extent pia ni Ruto, ni watu wangapi pia wamepewa do na Gachagua? Unajua, umesikia, ushaisikia mtu mwenye Ati then kulikuwaga na retaliatory attacks, watu wakimuitisha, yes, after kupuana the ama anyone mwenye ako kwa the united opposition.
Oh, ati after kupewa Ruto. After kupewa na Gachagua.
But it was so sad that it came to that. But sahii Makenyans wako na ufala mob sana.
Uh-huh.
They are quick to cancel any individual.
Yeah.
Let me say individual, because there are a lot of organizations, companies that are working with the government. Yes, this private PP, ni PP what? Private nini companies. They're in contracts nazo, hatukimbiangi kusema ati zikuwe shut down.
Yeah.
But anyone who sticks their hand, who shows their face, who tattoos someone else's face on any part of the body, they're coming at you. So there's that.
But now, swali lakini still would be Ruto claiming that, because Ruto deep down knows that this was monetary, yes?
Yeah. Yes.
So as much as kuna hii element ya nini, sasa sijui tuende hivi, Wakenya anajuaga. So Ruto claim that this death will not go unanswered. I feel like he's politicizing a death he should not politicize.
His
Unajua, as much as is there a lot of intolerance in Kenya? Yes, but I don't think this death was evil. Like, I'll still insist this death was about money.
Money, yeah.
Because Kenyans assume, unajua hiyo pia hizi story tunafaa kuziacha. Hizi story za mtu anadu kitu then we go around them with luxury. Kumbukeni hata nani, ira inaitwa nani hicho? Huyu msee anaitwa Githeri Man. Unakumbuka pia alienda kuchukuliwa sijui na malimousine. Unakumbukaga? Like, they give you this, they give you this lifestyle and then they just leave you alone.
Like nitumieni hiyo ngatajo. Yeah.
And it's not good. Githeri Man jo na unajua aligo back ati to alcoholism, yeah.
Tugitheri.
Na Githeri, because for a minute walimwambia mpaka sijui, oh, we are buying you a piece of land.
Nakumbuka hata Big Mac.
Na zote ati ilikuwa kipindi jo. Yeah, I don't think it's good kufanyia wasee hivyo.
Na hii tabia si kwa ubaya, but like mbona ni iko tu huku Afrika?
Gani?
Like hii you meet a leader and then the first thing they do is give you like money and cash.
Money. Si ni handout culture, man.
Hizo vitu zinakaa hii culture si tunafaa tu kuidedisha
We have it. We have the handout culture and
Mm. But unajua this was
because you can use that money to for a better cause.
yeah, this handout bullshit.
Yes, you can just like, yes, as much as huyu mtu amekubamba na unataka ku reward, we reward to like some unorganized something that is going to benefit more people than just one person. That would be my two cents. Of course the mechanics za hizo ndio hatujui cause bado tuko Africa at the end of the day. So
Yes, uchoma jo.
But hii dude ya nani, as we are talking, is he back from Kazakhstan?
asi uchoma tu serious.
Yeah, he's back.
He's back.
Si ndio amerudi jo kama amejam kabisa.
So he's coming back to a country yenye ilikuwa inamtafuta. Like how many, was it the better part of these weeks, ndio? So lazima angetafuta kitu ya kudivert history yote. Na vile that dude Robo alisema, saa hii any death ina concern the public, any type of death, it will be politicized.
Inakuwa
So hii ni like kusema, oh, nini ni kuchukua sasa hii remorse and trying to kutafuta sympathy votes. So hakuwa na strategy ingine, hakuwa nayo.
Damn, that's what, listen. Saizi tu ndio nimenotice, of course, tunaongea juu ya vitu serious, so hatufai ku joke around, but am I the only one noticing that my head is seriously big?
Oh?
Mtu ameninyoa kichwa inakaa kubwa, inakaa tu.
Oh shit. Oh. Uko umeenda to see your baby.
So saizi sina baba, nimeenda tu place fulani niko nahitaji ya cut. Msee amenimess yani, so itabidi nianze kutafuta like a barber, cause baba alikuwa ananikata kitambo, nikaa either aliepa ama duka yao ilifungwa.
Ah, ameenda kwa baba.
Ama so now I need to look for a new one.
I hope not.
So this is my stage one ya kutafuta baba. Huyu tayari nimemweka no.
Sa unajua hii yenyu ukisema hivyo inanikumbusha.
What did he do?
Niliwapatia story ya vile siku nili after ninyoe dread, place niliishia like kuniniwa, nilienda nilinyoa dread alafu nikaenda place fulani kuleveliwa like ikae vizuri.
Yeah.
Then found this dude who I don't think, I think the last time he dude ili brush meno ilikuwa kama Moi yuko alive.
Mm-hmm.
Hey, you don't want to do that shit.
Brushed with destiny.
Hey, we
Na anafaa anakuja kupunguza ndevu.
alafu jo alikuwa ananikata, alafu anataka kupiga na mimi story jo, naumia jo.
Mm.
Alafu acha saa niambie, nikaambia dota wangu baadaye, namwambia like, hey, you know this guy, sika mtu kalikuwa kananicheka jo.
Mm. Mm. Mm.
Cause so alafu unajua siku hizi vile wanakuambiaga sijui after hapa tunataka tukuoshe nywele. Niko nafikiria ni hiyo raha jo. Niko zi sitaki, ndio niko na ni dem fulani. Nikasema at least huyu dem, yeah, but sijaisahau hiyo siku.
Shampoo girl. Eh.
Mpaka hata saizi mtu akicheck nywele yangu utanotice haikuwagi level kabisa.
Mm.
Cause nilianza kuambia raya niko na haraka na kumaliza ni hey, that dude man.
Mm. Mm.
Yeah.
I think even Moi was there like we need to remove excise duty on toothpaste.
Haitumiki.
Yeah, clean water.
Ah. Zako kishaona baba ame nini ameanza kusize from kioo. Yani ametake like three steps back to angle you out. Just know he's fucked up your style.
Yeah.
Alafu najua you can't reverse it. It's either aepe na yote.
Yeah. So that's hiyo ndio plan yangu saizi. For my next cut ni ile Jordan, ile mpaka kichwa ishine.
Yes.
Ndio zianze sasa kumea tena fresh, ndio ni figure out what I want to do with it. But damn, najiangalia hapa hivi mazee naona kichwa ni sizable.
Oh. Yeah.
So ni nini, what was wrong?
Hmm?
What's wrong with the cat?
Kuna mahali hapa hivi ameingisha ndani sana, so ukiangalia nikikaa hivi naona nikaa kichwa yangu haiko symmetrical.
Mm,
Unajua, okay, kichwa haifai kuwa symmetrical, but hiyo
But I think also kitu ingine pia also notice ni saizi kamera iko karibu na Zack. That's also why
mm,
kichwa inakaa kubwa.
of course I don't
But yeah,
mm.
think ni
for that, yeah. But as far as the cut ni amekula side moja sana, so haiko straight nakanika.
Oh.
Nakumbuka
Amekuchimba. Eh, huyu si umeenda na hii jazi?
kuna episode hapana.
Oh.
Aweza kuwa ni raha ya Chelsea eh?
Akuweke ile Nike tick. Unajua that's ina sponsor kit zetu.
Eh? Oh.
Nilikuwa nimeenda tu hivyo.
Eh,
Ambe tu zile three stripes. Alafu pia wateka wanashindwa tunatumia iPhone so haina any stabilization.
mm,
So ka hii video itakuwa ikishake jua ni hivyo jo.
Itakuwa ikishake, but yeah.
Person, that's the reason why to go Samsung right now.
mm,
You think Samsung wametusponsor, but
yeah. Hapa ni Oginga Odinga we.
there's more reason to go Samsung.
The famous Mbagathi, eh?
Yes, Raila Odinga. Yes. Kitu fani ni watu hiyo wanaijua hivyo like mtoi wangu itaga Raila Odinga we.
Yeah, yeah, Mbagathi.
Sisi tunaitaga Mbagathi. Na chikini hiyo design ya nini.
Eh. Did you know members of the public wanaweza ingia hizi memorial hospitals?
Yeah, hapa hivi.
Nilisikia tu ni za discipline forces pekee.
Kuna time kazini yangu alikuwa hapo.
Ah, because that makes sense. If it's an emergency, uingizwe hapo.
Si hata wasoli
Utaanza kuitishwa nini namba yako ya army ama police ama military.
military
Actually sijui hata vile ili happen. Kwa sababu ni kazi nyingine ndo alitupigia akatushow na nini mgonjwa
Mm,
yuko hapo.
tumempeleka hapa Memorial.
Oh, si hata nani huu Kihika, watu wakijamjua Kihika, so walikuwa na jam na yeye juu ya hiyo war memorial ya Nakuru.
mm, mm,
Apparently she fucked it up.
mm,
Memorial ya Nakuru kuna alienda pa mess up, so wasa walikuwa na jam juu ya hiyo story.
mm. Okay.
Yeah.
So
Tukidigress kidogo from politics back to music. Sijui kama umekuwa ukicheki stories za online, although sijafollow sana, but kuna hiki kifala kilitoka jela juzi kinaitwa Max B.
Max B. So States.
Msee wa State. Wewe hujua ngoma yake yote?
Zi.
Ah.
Kwani amedu?
So msee alikuwa kwa podcast akisema apart from Nas, Biggie and Jay,
Oh, I think straight.
anyone from that list yuko above any anaweza kuwa kwa hiyo list na wase wengine.
Nani? Yeah. Max B.
Yeah, sasa Max B, yeah. So this is my next point.
Never heard even that dude's one song.
So wakidiscuss hiyo story wakaanza kumention majina. Three names came up. Two of them ni Rakim and Big Daddy Kane. Kwa kimseki kona guts kusema Big Daddy Kane.
Oh, nilicheki, yeah, ati Kane. Yeah, ni useless. I remember I saw something like that.
Yeah. Mzee anasema yeye huwezi mweka next na Big Daddy Kane.
Nilichekio fala.
I'm like, Max, the only thing people know about you is that you came out of jail.
Ile respect Kane.
Hiyo tu ndio mi najua.
Yes.
Sijui ngoma yake hata moja.
I've never even heard of Max. Sijui nani.
Yeah, some guy who like I think
Lazima nikumbushe hiyo. You call that spitting? Then I'm a vomit.
Vomit.
yeah, okay.
Kane.
Ange mention anyone else but not na hiyo anyone else ni ile tu sasa, because you are a rapper, you're allowed to brag a bit about yourself, but even with the bragging there are levels to how you can brag.
Oh. Yeah.
You don't bring out Big Daddy Kane and Rakim and your name is Max B.
Kitu yetu bado ni red. Kuna karaa hapa so the next year after elections tu hivi nini narudi?
Or no.
Pesa print.
Oh.
Yeah. Next year after elections tu.
Regardless of the government of the day.
Huh? No.
Mm.
Ikirudi with a different government itakuwa cheaper.
Mm.
I don't think itakuwa very expensive. But I think most probably itarudi na Sugoi, man, because opposition wana misbehave jo. Mechekio design size ya kina Metho zina claim lazima Gachagua kuwa on the ballot. Unajua any sort of division Ruto will be able to bribe someone.
Mm-hmm.
Unajua that's the power of money. Wase wengi wabongaga vile hawezi chukua. But hiyo ndo mtu bribiwa not to run for president. Na kwaga in the billions. Unajua hivyo? Ama to split the vote. Haikuwagi millions, ni billions. And people will be like, oh, I'd never take it.
Billion.
Oh, I love Kenya so much. Kwenda, you don't even love your wife. How the fuck do you love Kenya?
And you're taking it.
Unajua hivyo?
Yeah.
You know you're taking it rough, eh?
Ni life changing money. So as long as the opposition wako hivi hivi, kuzichekelea mlichekia Metho wakiwa London, digani gumu. Mtu akuja na 5 million uongeze 3 million, ama mtu akuja na 3 million uongeze 5 million. Digani gumu. Unakumbuka?
Eh.
Oh.
So as long as kuna hiyo, it makes it tricky, man. And Kalonzo haezi support mtu yoyote. Because to me the ideal candidate wa opposition ingekuwa Sifuna. Unajua Sifuna, ukisema Sifuna versus na hasa wengine wamsupport, guaranteed Ruto anaenda home.
Yeah.
Unajua hivyo?
Yeah.
Kusifuna atafanya ninjas J vote zi vote.
Hizi vote, yeah.
But hao wengine wote kuna ninja zile zitakuwa si lazima tu vote.
But sasa kuna wasee wako na ile mentality ya mi ni mzee, I've been here since before you were born.
Yeah. But Kalonzo unajua pia msisahau jo, hii ni last shot yake. Asipochukua hii atachukua lini?
But you don't have to, like, mwaf, si lazima.
Najua. But you know, for them it's not that, it's not about service.
Si
It's about personal ambition and all that nonsense.
yeah. Kukula.
So yeah.
Yeah, but pia ni msee in terms of dosi pia ako nayo kiasi. Of course not to the level. So just go somewhere and relax.
I think he's a billionaire, of course. Unajua alikuwa minister siku za Moi.
Yeah, just sit.
Siku za Moi unajua pia ukikuwa minister uko unatengeneza do.
Yeah. Just go somewhere and enjoy your money.
Moi.
Hii kitu ukikaa hapo for 5 years unakuwa mzee, nywele zinaanza kuchange, unakuwa sijui aje, watu wanaanza kuongea mbaya juu yako. Weka uko na do yako, enda ukatulie, support a young Sifuna.
Because Sifuna Joe that would be different, man.
Yeah, perfect kind.
Sifuna kutakuwa na that maybe that euphoric, itakuwa na that euphoric ya Senegal.
Although pia Sifuna itakuwa kama itakuwa na euphoria nani ya Kibaki. Na ile Kibaki tutaanza kushika raia corrupt.
Yes.
Tutakuwa wewe kuja hapa.
Mm.
Mpaka tusikie Sifuna iko involved in a corruption scandal. Then to take back, but Sifuna akiingia inaweza. But now these fools would never support
Yeah.
We'll never support him, yeah.
him.
Mm.
Acheki because Mseka Gachagua ana need ku Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo, kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code Iko Nini. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi natumia promo code Iko Nini so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code Iko Nini. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini.
Whatever back. But talking of Gachagua, umecheki ile raya sijui inaitwa Jackson Kihara imefikishwa kotini. Ile raya wana claim ni nephew wake. I think hiyo angalia nini ya KBC. KBC walipost hiyo video. And I remember hiyo story nilitry kuifuatilia back in the days, eh? And if you fuatilia hiyo story, you notice that Jackson Kihara dude, he was jailed when Nderitu was still alive. How he, yes, in quotes.
Oh, the nephew. Oh, we talked about it at some point.
So if he was jailed when Nderitu, who is supposedly his dad, was alive, how can we blame Gachagua for that? Like, I understand wanting to blame Gachagua for that story, because me, the first time I heard it, that Gachagua amerusha nephew wake jela because of his father's property. So much hiyo story, he's been taken to court, and immediately after this he's going to fight for his father's. Fuck you. He's not fighting. He went to jail when the dude was still alive.
When nani?
Ama kwenyu nya it makes sense. Ina make sense that Gachagua took him to jail, but his dad, who was still alive and of sound mind, did not get him out.
Unless maybe there was a power dynamic there.
That makes sense.
Maybe him and
No, the brother was always powerful. People forget, eh? Nderitu akiwa alive, Gachagua was not a politician. Gachagua became a politician after his brother died. You hivyo? Yeye anakuwa unajua hivyo?
Mm-mm.
He was not a politician. One of the reasons why akina nani wampendi, sikika hata nini Kindiki anamwambia zile za, "Oh, ulikuja hapa juzi. Sisi tumekuwa hapa." This dude has not been in politics for long. He's been in politics for such a short time. That's why it pisses off akina Moses Kuria. Because how can someone who's been in politics for less than 10 years, this is next year is his 10th year in politics, and in less than 10 years he's become a deputy president, he's become a Kikuyu kingpin. He's like hiyo rise yake. That's why they'll always try to downplay him na kumuita DO, kumuita, 'cause he's inakuwa ni meteoric rise, eh? Yeah, he had that.
Yule mtu mwenye hajasoma.
Umecheki hiyo nini? But the dude went to Nairobi University. Eh? You, I think ajai mwenjoy education, but they always talk shit of,
Yes. But unaona hapo court allows Kihara Gachagua to get key documents linked to his father's estate.
but is Gashusha, is it Gachagua or Gashusha? Because umecheki hapo wameitwa Gachagua, but ukienda hiyo ni KBC, si ndio?
Kihara Gachagua. That's KBC.
But ukienda kwa Citizen, he's been called Kihara Gashusha.
Oh, kuna Jackson Kihara Gashusha.
That's according to Citizen, si ndio?
Hii ni sheriahub.com.
Yeah. So mnachukuaje hiyo story? Are you buying the story that he's Nani's son? Because I don't buy that story. I think the main thing is that DNA.
I mean,
Let's do a DNA test on this.
yeah, on this dude, eh?
Like the father was alive ile time anapitishwa Kiibrania.
Yeah, like how can your father let you?
Anafanya because unajua if it's
Na madhaa yuko around.
Si ndio sasa kuhusu madha mwingine,
Oh, alikuwa na mawife wengi.
hey, I don't know. That's why nakwambia, like, it's a very confusing story. Because me, when I heard the story first, ukisikia Gachagua's son is in jail, nani, Nderitu Gachagua's son. Of course you want to root for this dude. Then you find out the time he was in jail, this other dude was still alive. And then you're there like, the guy was still alive was,
Alive, yes. And he was alive akiwa in nini?
it was Uhuru's time, he was alive.
Na alikuwa governor.
Yeah, alikuwa governor.
Na alikuwa hiyo tu.
And Nani was not nowhere to be seen next to politics.
It's fishy because when the story came out, we all thought that this happened. The imprisonment came after the dad died. When we were reacting to it before. Sasa now the fact that they claimed that the guy was babake alikuwa in government.
Yeah.
You know, hata angekuwa alive bado angeenda, allegedly tuseme tu ni babake. Kama angekuwa alive and no one and na nobody bado angetembea. But the fact that unajua when you're handling a case ya a high government official, mtakuwa mkubwa, hii maneno unataka tucheze aje? Even being stopped na karao ama kuappear tu kwa police station, but jail is serious. Huh?
Yeah, but sasa nini?
Jail ni serious, but
Unaweza check hapa kwa nini? Before unaweza check Dennis Garden Apartments. I think zinaitwa hiyo. Ndio place tunaishia. But if this dude, me argument yangu ni simple sana.
cause
If he was in jail during his father's time and his uncle was not a politician by that time,
You can't blame him.
you can't blame the nini. You can't blame the whatever. But Nani became a politician after his brother died.
And also we need to find out why he's in jail.
Ilikuwa ati aliiba gari.
Aliiba gari.
So he was given 20 years and his real father could not save him. So what the fuck are we talking about?
'Cause hata
What was the name of the place?
kama buda yake angeweza kumsave si.
Dennis Garden Apartments. Unaona kitu kama hiyo?
Yes.
Iko how far?
800 meters.
Okay. Tatuambia vile tutata nini. But so yeah, that's the interesting story happening here. So that Gashusha character was taken to nini. So baadaye, of course, I listened to the audio and hear like what was being said, but to me it's a bullshit story. Because akina nani, I think Alai had posted. I've reposted Alai's post. Unaweza baki umecheck what I reposted from Alai. Za kuna kumbuka Palasina. I think tuki work, this was like 20 years ago.
Palasina.
This is when the place was opening up, si ndio?
Yeah. Yeah.
And this place was different. Hizo siku jo.
We used to
Yeah, ni vile, yeah, unaweza chukulia watu hii side ya nini, video ya hii side ya how this place was not, didn't exist.
Hapa tuko Dennis Street.
Can I just, is there, oh, I can't switch nini angles while it's recording.
Yeah, unaweza chukua hiyo nini, because this place was super different, man. This was a long, long time ago, man. Tulikuwa tunakujaga hapa. This is where we cut our teeth ikikame to politics, eh?
Oh.
Oh yeah, at Cafe, it looks beautiful, man. Si ndio?
It's going to look different.
It's really beautiful.
Oh, why is it looking nini?
Well, don't worry, as long as
Yeah. So hii haikukuwa hizo siku, si ndio?
wameiona ama eh,
Palasina haikuwa.
And this at cafe must inakaa ni kama pia ni mpya, si ndio?
si ndio? Eh. So this whole line Palasina, si ndio?
So this is where we used to go for lunch.
So kuna hii njia
Ah, mlikuwa mnaenda Palasina?
No, there is sawa unaelekea Palasina but kuna ka kiosk hapo kando.
hata yeah, kuna kiosk, yeah.
Oh, you turn right.
It's on right.
So yeah, man, this is the area where we cut our teeth when it comes to this media shit.
Will
So chiki kona ya kuingia Royal Media hii.
Mm. Yeah.
Zangu za chukulia raha hii kona hii. Kina Inooro. Hizo ni akina Inooro, akina nini?
Mm. And then there's that famous joint pale chini Alfajiri.
Yeah, iko inaitwa Alfajiri.
Alfajiri.
Eh.
Unafika hapo alfajiri na mapema. But ukiwa hii area unaweza ona akina Mudoe wakienda wanaenda kudoea akina Rashid.
Mm. Eh, wanadoya mshahara lazima.
Akina Rashid, hii ndio area yao sasa hii.
Eh, okay.
But it's changed when it used to be much, much
So ni
Kitambo ilikuwa kiraya, si ndio?
empty. Yeah, it shows you how Kenya changes so fast, yani.
Mm.
Kenya uchanging so fast kabisa. Of course, hizi ma brick apartments have always been there. Beautiful as fuck. Eh?
yeah.
Hizi zinakuaga. So yeah, this was the neighborhood, man.
Zimekuwa at that time is when kulikuwa kuna swimming pool fulani tulikuwa tunaendaga huko nyuma.
So hiyo place ya Royal Media ilichange kabisa. Hiyo swimming pool ilizikwa.
Mm. Mm. So you guys used to drive here?
Ai, nigga.
Kwa tulikuwa watoi, man.
Nigga, I used to walk.
Kwa tunatembeaga hiyo area.
I used to walk like this.
Ni backpack era.
Yeah.
I used to walk. So there were two ways for me to go home. Either ni walk hivi ama kuna shortcut ingine pale.
Uh-huh. Yes.
So depending on what shoes I was wearing that day, I would either take this route or the other route.
Oh, did
So niko na pair mbili za viatu.
mm.
Yeah, na tujafika hiyo 800 meters.
Moja.
No, at the roundabout, continue straight.
Yeah, at the roundabout. Oh.
À tout droit.
Okay, man. So ilikuwa neighborhood. This is where we were, man. This is
Yeah.
Mm.
And then nani, Ted Josiah's studio used to be somewhere here.
Ah,
oh, haka street kanaingia ndani hivi.
Yeah, kaka street kanaingia hapo ndani, so
the famous one. Because Nani was talking about it.
Hiyo ni Blue Zebra.
Anaitwa nani? Vigeti.
Yeah, wakikujaga hii area,
Ni hii area sasa now.
Ni area tulikuwa tunaingia hii area.
yeah.
All right.
Kitu moja nimenotice na hii area, like Dennis Street, the road is a little bit smooth, eh?
Yeah.
I notice like
Hey, Deno ni kwa, I think ni mababi wanajielewa. Because there are some places.
kuzata ukiangalia hiyo njia je. Ziko chukulia hiyo njia je, ni smooth.
Mm.
Unacheki? Njia ni smooth kabisa.
Eh, kaa poa.
Cause Nairobi ndio pate pale tuna nini nasikia go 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 go. Waga very hard. Ja. Serene man.
Hizi ni area mob saa hii za Masamabani. But most of the apartments.
Chikizi ma apartments je, waga beautiful.
Hizi nimekuwa zilikuwa zinanibamba back in the days, eh?
Hizo some beautiful shit, man.
Mm.
But hizi ni zile zinataka unafanya kazi serikali. Kwa hapana, hawezi afford. Hii inahitaji taxpayers money.
Unaingia hapo na mshahara ya 50K. So long as you work for the government, eh?
Yeah, as long as you work for the government.
Wanajua uko sawa.
Yeah, wanajua tu you'll be able to deliver, man.
Eh?
Oh,
Yeah, so this was the neighborhood, man. Yeah, I think next time tuna need kuhave nini mbili, si ndio?
yes. Yeah.
Moja inachukua surrounding, nyingine inachukua, yeah, 'cause hii funny enough nianza kuona hii and be clear huko nyuma.
Yeah. Let me see if I can. Oh, we'll have this. I'll just be on the lookout. Isianguke.
Discovery ya kitambo ilikuwa inakaa poa. Hii Discovery ya siku hizi ile wameipatia an African ass ni bad. Haja iko kavi. Nilikuwa napenda that flat Asian ass.
That flatters.
Yes. Acha gari ikuwe na matako ya Kiasia. Pia aje gari matako ya Afrika.
You discover the ass for yourself.
Eh.
Na nini wildlife.
If you know, you know. Eh?
If you know, you know.
Zile za corruption is on camera ishtuki. Au itaona nini?
Na continue straight, eh?
Tupite. Oh.
Kwani ni karibu na area za beshte yetu.
Iza, iza, iza. But nimeishikilia.
You straight.
So, ni straight.
Yes.
So turn tu tena.
Oh, acha tupige tu roundabout.
Yeah.
So ni pale.
Oh.
Oh.
Acha ni vile pia phone ya Zee karibu iende to Jesus Christus, man.
Imeanguka iende nini? Thought I was holding it. But I guess I was not.
Mm.
Hizo apartment zinanikaliwa kama ni zenyewe straight hivyo sasa, alafu pale.
So ni straight. Hivi, si ndio?
Mm.
Eh.
This ni ile area ya nani hicho?
Mm.
Mse Couch Connect ama?
Yeah.
Mse wetu wa Couch Connect.
So vile mzae alicome from US, tulikuwa tuna stay hapa.
Yeah, oh.
Wapi huku?
Hiyo hapo hivyo ndio tukatoka tukaenda Ngong Road.
So straight bado.
Yeah, it's straight.
Okay.
It's like 230 meters.
Oh. Chiki zile vitu zinachukuanga garbage Kenya.
Garbage.
You just know it's some private company.
Maze.
Fuck that bullshit. Mi hii Nairobi jo, majuzi nilikuwa tao, eh? Vile kulikuwa na strike, so of course parking iko empty. Ah, chiki bado hizo ninja zipatia say parking ziko hapo. Hiyo ni job naweza iharibu haraka. Wow. Do you know how much Nairobi loses to from your bullshit ya people giving out parking?
From that shit, eh?
Mm.
Mpaka nilikuwa naambia wife story fulani yako anajua that kulikuwa na metered parking kitambo. Hiyo unajua jua metered parking?
Mm-hmm.
Do you know?
Like it's automated or something.
Yeah, yuko naekanga coin
Mm.
Like a coin hapo ndani.
una nini?
Ah.
Yeah. We can bring that back.
So it's
Hiyo ndio kitu sasa nikisikia PPP, I'll fully support.
the next is this entrance, eh?
One year.
Mm.
Oh, yenyewe Dennis Garden.